Nashukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa pia kwa ajili ya kusupport ya harakati za mwana ambaye ni kaka yake na Diamond Platnumz. Au sio bwana? Yes.
Oya, mic ziko juu sana wanangu. Shusha ni mic chini. Mambo gani ya kindezi hayo?
That is.
Okay, Baba Levo tuambie. Kwanza kuna ngoma inakuja of course. Inaitwa nini mama?
Ya ngoma yangu inaitwa Muage Mama Yako au Sezera Nyoko Wawe kwa Kiha. Au sio bwana, ambao ni ngoma nimemshirikisha Rayvanny, ni ya mapiano, lakini pia nina ngoma ya mdogo wangu huyu hapa ambaye ni Snopa Big Samdadi, msanii wangu.
Shusheni mic.
Yes, inaitwa Kanyaga Twende.
Yeah.
So soon tunaachia project nyingi zinakuja ambazo sitojali kwa sasa hivi, sitojali ni star gani ameachia ngoma, sitojali. Au sio bana, kama ameachia na mimi naachia hapo hapo.
Na pia kuhusiana na albamu yako inatoka lini?
Shusha mic ya wabosi.
Nini?
Album inatoka lini?
Album kwanza tunazungumzia EP. EP nimesema sitoi EP mpaka nihakikishe nimefikisha subscribers 100,000 kwenye YouTube channel yangu, ndio nitatoa hiyo. Itamaanisha kwamba tayari nina wateja wa kuwauzia EP, lakini pia
Huu nani jamani?
watamaliza na wao.
Okay, Baba Levo, turudi kwa bosi.
Yes.
Uliongea kuhusiana na Rolls Royce, uliongea kuhusiana na Escalator, tulijua utani. Mondi ameposti kuhusiana na Bentley, wewe ukaja kuongelea helicopter. Hebu tuongelee kuhusiana na hilo kidogo.
Vitu vyote hivyo ambavyo tumevizungumza vyote vinakuja. Diamond anajenga nyumba baharini, au sio bana? Ambapo katika bahari hiyo ni lazima kuwe na parking ya boti, kuwe na parking ya helicopter. Kwa atakuwa anaamua akitaka kwenda Zanzibar anaruka na helicopter au anawasha boti wanaondoka. Diamond anafanya kila kitu kwa sababu he have money, ana hela, au sio bana? Na ndio maana kila alichokuwa anakisema amefanya. Tunamshukuru kwa hili kwa sababu sisi wenyewe tunamshabikia, anatutoa ile muhaho, au sio bana, kusema kama aleti analeta. That is yes.
Balevo.
Kuhusiana na ndoa ya Rayvanny na Paula, wewe ndio mtu wa kwanza kuposti na Rayvanny naye pia amesema kwamba anaoa.
Rayvanny ameonyesha nia kwamba anataka kumuoa. So unajua kuhusiana na mambo ya mahusiano huwezi kuwa na maamuzi ya moja kwa moja. Yeye ambaye anaoa au anayeolewa ndo anajua, au sio bana? Lakini mimi nimemshauri Rayvanny asioe kwa uharaka kiasi hicho, au sio bana? Amwangalie Paula tabia zake na kila kitu. Je, bado yuko tayari kwa ajili ya kuolewa? Usioe kwa ajili ya kumkomesha labda ex wako au la, kwa sababu mwisho wa siku kitakachokuja kutokea ni kwamba ukionekana kuna muhaho huku kwa Paula utashindwa sehemu pa kushika. That is it. Ndio maana nimemwambia kama anataka kumuoa Paula atulie, amwangalie, je, mahusiano ya kawaida wako sawa? Je, yuko tayari kwa ndoa Paula mwenyewe? Ndio maana nimemshauri Rayvanny. Ni mtata.
Paula pia kasema anataka ndoa Paula.
Wote ni watata. Wale inaonekana hakuna namna wanaoana. Sasa utafanyaje?
Kwa hiyo ndio umepitisha hiyo, wawane.
Mbona mimi ndo nilishauri wa kwanza wakati wa kesi ya Rayvanny, nilimwambia Kajala amwachie tu Paula aolewe.
Okay, Baba Levo, kuna maneno ambayo umekuwa unayatumia sana kwenye Instagram yako kama lugha fulani kama kikabila hivi.
Yeah. Yes.
Na pia katika post ambayo ulipost sana ngoma ile ya si mwambie mama yako si nini, ni design kama ulikuwa unajaribu kuwakanya watu fulani.
Yeah.
Tuambie ni nini ambacho kinaendelea hasa?
Kuna msemo mpya ambao unaitwa mzagamuo, kuzagamuana. Kuzagamua ni kama kupiga hivi.
Okay.
Au sio bwana?
Okay.
Kwa hiyo ukiwa na demu nikakwambia bwana umezagamua, unakuwa umeelewa. Ndio maana ya mzagamuo, kuzagamuana, that is. So ni vitu ambavyo unaleta kwenye jamii, maneno mapya kufanya jamii furahi. Lakini all in all, mimi niseme wazi, yale ambayo nilikuwa nayasema nadhani mnayaona, au sio bwana? Niliwaambieni kwamba Diamond Platnumz kila anachokifanya yeye anafanya real. Angalia amekaa kwenye trendi zaidi ya wiki mbili. Ndio ameondoka baada ya wiki mbili. Mtu anamzidi viewers lakini kwenye trend hakai.
Okay, Balevo, sasa hii ni birthday ya Romy Jons na huko ndani kuna viingilio vikubwa, lakini pamoja na viingilio hivyo watu wamejaa kinoma yani.
Yeah.
Hii inaashiria kwamba ni kwa sababu anatoka timu kubwa ya Wasafi ama jina lake tu mwenyewe ndio linambeba.
Yeah. Hiyo anabebwa na Wasafi. Tusidanganyane, sisi wote tunabebwa na Wasafi. Au sio bana? Romy Jons ni DJ mkubwa sana, ana uwezo mkubwa, lakini kupitia flag ya Wasafi inambeba pia kumpa nguvu. Au sio bana? Kwa sababu yeye mwenyewe ana uwezo binafsi, lakini unapopata sehemu ya kuegemea, egemea.
Au sio bana? Wasafi ni brand kubwa. Sisi wote tunaanza kupata mahela this time. Ukiangalia matibiti wetu tulikuwa weusi sasa hivi tunang'aa kwa sababu ya Wasafi. That enough. Hata mdogo wangu nimemwambia Snopa, utang'aa sasa hivi kwa sababu uko karibu na Wasafi. That enough. Yes.
Baba Levo, tunajua kwamba wasanii wengi wakubwa mmetoa amapiano style, lakini moja kati ya posti ambayo imeshangaza watu wengi sana ni posti ya Harmonize juzi akisema kwamba yeye ndio teacher wa amapiano Tanzania.
Kwanza mimi nashangaa kitu kimoja. Maswali kuhusiana na Harmonize, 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 Harmonize. Ya nini? Au sio bana? Ongelea vitu vingine. Unazungumzia mambo ya Harmonize, Harmonize. Ndio mnataka kumuonesha kwamba yeye amejaribu kupambana na Diamond Platnumz vimeshindikana. Alitangaza anaanza tour Agosti mpaka mwezi gani? Agosti mpaka Septemba. Hii ndo au sio bana?
Mpaka Septemba.
Hii ndo Agosti, yuko hapa, si yuko hapa. Atangaza tour za uongo, vitu vya uongo uongo tu.
Anasema
Ni mwongo.
Kuna
Anatangazaga vitu ambavyo hana, hajawahi kuvifanya, ili mradi naye aonekane kwamba yumo. Ametangaza tour, Diamond amelipwa hela ya tour zaidi ya bilioni mbele yangu. Au sio bana? Anaenda kufanya show zaidi ya 10 Marekani, Europe, tunasema Europe nzima anazunguka. Unaona, utaona Diamond ametangaza tour yake kama hataondoka. Lakini mtu anasema hata mimi kumbe naweza nikatangaza kama Baba Levo tour. Au sio bana, Septemba mpaka Januari. Alafu Septemba inaisha niko hapa hapa. Au sio bana, na Januari inanikatikia niko hapa hapa. Yule ni wa hapa hapa. Sema wa hapa hapa, wa hapa hapa.
Kauli ya Dr. Kumbuka umeiona? Kauli ya Dr. Kumbuka umeiona kuhusiana na Chawa ni mke mdogo wa bosi. Pengine una lipi la kumwambia?
Na hiyo kwa hiyo so is not big deal. Kila mtu anaweza kuzungumza chochote. Hakuna mtu anayefurahia kumuona Baba Levo kwa karibu na Diamond. Hakuna. Au sio bwana? Kwa sababu Diamond ni mtu ambaye ni fursa. Sasa mtu akiona uko karibu na Diamond anashambulia, wanafanyaje? Mimi nishazoea, washasema maneno mengi kuhusiana na mimi. Nimezoea, ili mradi napokea mshahara mkubwa, napata endorsement, napata mahela, watoto wanakula, wanashiba, nasaidia wasanii wangu wakina Snopa hawa wanaenda. That enough. Au sio bwana? Mtu aongee chochote. Au sio bwana? Yule kumbuka ni mtata tu, lakini ukimpiga kibao vizuri kumbuka hashoneki. Au sio bwana?
Pia
yupo ndani huko.
Ngozi yake imeshaathirika, ukimpiga kofi akichanika hashoneki, inabidi auguze donda.
Unaweza kaongea sana hapo. Na pia unazungumzia kuhusiana na Mwijaku kucheza nyimbo ya Diamond ya hiyo.
Mwijaku nilichogundua, hii kumsema sema Diamond ni kutafuta namna tu ya yeye mwenyewe kujikwamua kimaisha. Kwa sababu kwanza nimegundua hata gari ambayo ile Crown hana kadi. Mwambieni Mwijaku aoneshe kadi ya Crown, au sio bana? Mimi nakunya Noah. Nitakunya Noah nzima nzima kama Mwijaku akionyesha kadi ya Crown. Hana kadi, amekopa Kinondoni, au sio bana? Analipa kidogo kidogo, akamwambia bana tunakunyang'anya, akasema oh, tuipeleke benki sijui, au sio bana? Hana kadi. Sasa ni maisha yake ni magumu. Kwa hiyo mwache amseme Diamond kidogo apate watu wamsupport support na yeye aonekane apate endorsement ambazo mimi nazikataa, naziacha. Naona hao ni matapeli, nilikuwa nafanya nao kazi ni matapeli, nataka kutapeli wa Tanzania.